Dokta, vipi? Kijana anaendeleaje?
Kuwa na amani bosi wangu. Kijana na majeraha ya kawaida na nimeshampa dawa na drip ashamaliza. Na nimemchoma sindano ya usingizi ili apate kupumzika.
Asante sana dokta.
Basi mimi ngoja niwaache, nitakuja kesho kuangalia maendeleo yake. Au kama kutakuwa mabadiliko yoyote basi utanipigia.
Sawa.
Yaani mchongo ndo tayari ushajamba.
Yaani hapa ndo sielewi kabisa.
Msijali, kwa kuwa mwanzo mbaya. Tumepata experience kwa kitu ambacho ndio mara yetu ya kwanza kukifanya. Tuweni watulivu, mniamini. Plani B ipo.
Ungependa kuwa mwigizaji wa kimataifa ama unapenda sanaa ya uigizaji na hujui pa kuanzia? Fursa ni hii. Chinga Media Company Limited inakuletea programu maalum inayoitwa Chinga Media Acting Masterclass. Hapa utapata darasa la uigizaji ngazi ya kimataifa, yani International Acting Course. Mafunzo yataanza Novemba 2025 hadi Januari 2026. Gharama za kutuma maombi ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Tupigie namba 0685 968 463. Kumbuka, baada ya kumaliza darasa letu, watakaofanya vizuri watapata nafasi ya kushiriki kazi za Chinga Media. Chinga Media, hii ni Levels.
Jamani, mnaona pale?
Vipi wewe?
Poa.
Nimekupigia simu ukawa hupatikani. Ulikuwa wapi?
Bwana, nilienda kwa mama mara moja.
Kwa mama ndio unachelewa kurudi? Sina kuuliza wewe.
Sikumkuta kweli, ibidi nimsubiri kidogo.
Okay.
Vipi kuhusu Raji, imekuwaje?
Raji amepatikana kwa chumbani kwake amepumzika.
Hello Raj.
Hapana, mimi ni baba yake Raji.
Oh, shikamoo baba.
Marahaba.
Samahani, nilikuwa na shida na Raji, maana leo ni siku ya nne simpati hewani.
Raji alipata matatizo, ila yupo nyumbani amepumzika, anaendelea na matibabu.
Kwani anaumwa?
Yeah, anaumwa.
Oh, jamani, basi nakuja sasa hivi kumwona.
Sawa, karibu.
Asante.
Mke wetu huyo.
Hebu naomba usinishike please.
Sasa unaogopa nini? Wakati wote humu ndani tushapita na wewe. Au sio wanangu?
Tushakula huyu mwana.
Kwani uongo? Chika ishatuambia sijui mlienda kulala wapi huko.
Niliwaambia familia yale maono ambayo ulinipatia ulinichanganya mtu.
Sasa wewe una haja ya kuona aibu. Kama vipi tenzetu kitandani hapo tupige fursa ya kibabe.
Awe.
Ah.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, yalonichoma pengine, daima sitorudia.
Alo sis.
Wewe Churu uko wapi? Mbona sikuoni hapa nyumbani?
Oh, sorry sis. Nimeenda kwa rafiki yangu ni mgonjwa sana.
Hivi Churu unaniona sina akili eh? Wewe jana uliniaga unaenda kwa rafiki yako. Nimepiga simu nikasikia sauti ya mwanaume anadai kuwa umeenda kuoga. Ulirudi nyumbani nimekaa kimya, sijaongea chochote. Sasa hivi unasema umeenda kwa rafiki yako tena.
Dada, sio hivyo. Kweli nimekuja kwa mgonjwa.
Sasa namwambia baba urudi nyumbani, huo ujinga wako ukafanya huko huko.
Sis, tafadhali nikirudi tutaongea.
Hivi wanangu nyie mshangazi mmemuelewa wewe?
Kwa nini?
Sasa ile huzuni yote ya nini?
Hata mimi amenishangaza.
Au mwanetu moto uliompelekea wewe ni ule wa kuzimu tutakaochomwa nao, sio uwa duniani.
Bala kweli mwanangu.
Ana kitu.
Nicole, nimekupigia kwa sababu nina shida kuongea na Raji.
Jamani, kumbe hauna taarifa.
Taarifa gani?
Raji alipata matatizo.
Matatizo gani?
Raji alitekwa, madam.
Unasemaje?
Ya, ila amepatikana japokuwa hayupo sawa kabisa.
Yuko hospitali gani?
No, yupo hapa hapa nyumbani. Dokta alikuja kumpa huduma hapa hapa nyumbani.
Okay, sawa, nashukuru kwa taarifa.
Bwana sikia. Mida yetu ile kumekucha tayari.
Ya kubeti.
Wewe unawaza kubesi. Hii mida ya kwenda kwa mawindo kutafuta babies. Na hii pombe kichwani hapo.
Umeona eh? Yaani sasa hivi ukipata bebe ni unyama.
Umu tu, umu tu, umu.
Aga, aga.
Sasa sikia. Mimi na ilitungi hapa humu ndani hapakaliki. Muda mrefu sijachuja. Kwa mdogo wangu nzo tukatafuta vipozeo.
Mimi mnanikuta basi. Maana nataka nimalizie kitungi changu.
Nakujua we chapi.
Karibu.
Vipi, mgonjwa yuko wapi?
Yupo chumbani kwake.
Oh, vipi naruhusiwa kwenda kumwona?
Ndiyo, watu wote wanaruhusiwa kwenda kumuona.
Dada,
Vipi, kwa hiyo ushamuona?
Nashukuru nimemwona, lakini acha niende kwanza, maana bado naona yuko kwenye usingizi mzito.
Ya, na huyu hapo kuamka mpaka kesho.
Okay, acha niende zangu.
sorry, kuna mtu amepita hapa?
Vipi kwani? Kuna nini? Maana yeye mwenyewe amepita haraka haraka sana. Alafu pia yule ni madamu wetu mimi na Raji.
Okay.
Chike, unaonekana umelewa sana.
Mimi sijaelewa. Ningekuwa nimeelewa ningeweza kupigia simu.
Haya sawa, niambie unasemaje?
Wewe si uniambia unataka kuongea na mimi. Najua una maongezi yoyote utakuwa umenimiss tu.
Chike,
Hata mimi nimekumisi, yani nimemiss ile show show.
hebu tuachane na hayo mambo kwanza.
Sio tuachane na hayo mambo. Wakati leo ulionipa mpaka leo haitoki akilini kwangu.
Chike, sasa hivi umelewa sana. Naomba ukiwa mzima kesho unitafute.
Halo? Halo? Aha. Umekata simu. Sasa wewe usinijue kabisa.
Kwa hiyo waliomteka Raji umewapelekea hela yote.
Yaani wamechukua hela yote mpenzi wangu, hawajaniachia hata mia. Kwa hiyo kuhusu swala la hiyo nyumba inabidi tustop kwanza.
Kwa hiyo tustop kivipi? Hiyo nyumba itakuwa inatusubiria sisi tu.
Sasa unafikiri mimi sasa hivi nitafanyaje?
Wakati unajua nimetoka kupoteza pesa taslim milioni 100.
Yaani huyu mzee sijui ananichukuliaje mimi. Ni vile tu siwezi kuongea. Haya, tulale.
Berry, kumbe uko hapa.
Yeah, nimekuja na wale watu wa mkopo ili waje kuiona hii nyumba.
Basi sawa, ngoja mimi niwaache naenda zangu ndani.
Okay, hamna shida.